David KAFULILA ametoa agizo hilo katika mkutano wa baraza la ushauri la mkoa mjini Vwawa kufuatia taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Momba Matthew Chikoti aliyedai kuwa mamilioni ya fedha mbichi yametafunwa na watumishi wasio waaminifu kabla ya kuyaingiza kwenye mfumo. Hoja iliyoungwa mkono na mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela ambaye amesema watumishi hao lazima wazitapike fedha hizo.
Napaswa kuestablish taratibu za kufanya hawa watu wafukuzwe kazi. Hakuna mtumishi ambaye anaweza akawa anachukua hela ya serikali anakaa nayo nusu mwaka alafu anaambiwa airudishe, akirudisha anabakia kwa mtumishi. Hicho kitu hakiwezekani.
TAKUKURU apewe majina ya watu wote ambao wametafuna hizo hela mbichi katika mkoa wa Songwe. Hela hizo zipatikane haraka iwezekanavyo. Ndani ya wiki moja hizo hela zote TAKUKURU uwe umezikusanya.
Baadhi ya wakuu wa wilaya wamesema tayari wamekwisha anza kuchukua hatua kuwawajibisha watumishi hao na kusema,
Halmashauri yangu fedha ambayo ilikuwa imeliwa kama fedha mbichi ilikuwa inafika milioni 200.
Wale wote ambao walihusika kwa namna moja au nyingine, kwenye kikao kilichopita tulishawakabidhi TAKUKURU na wanaendelea nao.
Uongozi wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Songwe wamesema taarifa za watumishi hao bado hazijawafikia. Hata hivyo, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Mbozi Mesia Swela akatoa rai kuhusu hatua zinazochukuliwa.
Kwamba sasa kwa kuwa mimi asilimia yangu 10 sipewi, basi na mimi nijikatie huku, lakini kuna madeni makubwa ambayo ya asilimia 10 hawajalipwa. Kwa wakati wote tunachukua hatua, tuangalie pande zote mbili.
Jamani, nipeni kazi. Sasa kama tunabembelezana kwenye kukusanya mapato ya serikali, mimi nashangaa. Mimi hiyo taarifa sina. Ni swala la kuwachukua na wapeleka lock up na warudisha, wanakunywa soda na warudisha tena. Ndugu zao watawaletea fedha, wataleta fedha hizo tu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.